Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tulieleza mambo ambayo kwamba ni lazima kwa yule ambaye kwamba amehirimia hija, mambo ambayo kwamba lao asipoyafanya hija yake haitokubalika mpaka ayafanye. Kuna na mambo ni lazima ayafanye, lakini asipoyafanya atapewa punishment. Kuna jambo la badali yake akilifanya itaifanya ile hija yake iwe sawa sawa. Kuna na mambo ni haramu baada ya mtu kuwa ameshatia nia ya kufanya hija kuyafanya mambo kama hayo. Kwa kupitia kama ukumbusho, mambo ambayo kwamba ni lazima ukishakutia nia uyafanye, huna budi nayo, ni mambo sita: kutia nia, kusimama Arafa. Haya ni lazima, huwezi kuambiwa wewe umehiji mpaka uyafanye haya mambo: kutia nia, kusimama Arafa, kutufu, kusai, kunyoa au kupunguza, na kufanya kwa mpangilio huu tuloueleza. Haya mambo matano ambayo wewe watakiwa uyafanye, ukiyafanya tutakwambia umetekeleza amali ya hija. Ikiwa moja katika haya matano hukutia nia, hukuenda Arafa, hukutufu, hukusai, hukunyoa au kupunguza, tutakwambia hija yako haijakamilika wala hayana badali. Mambo haya lazima uyafanye. Tofauti ni kuwa Arafa peke yake ina limit, ina muda maalumu, na nia ya hija nayo ina siku maalumu, zikipita siku zake huwezi tena kunuilia. Nayo siku za hija tumesema zaanza mfungo kwanza, na expiring date ya nia ya hija yamalizika magharibi ya mwezi tisia. Siku ile ya Arafa magharibi, khalas, huwezi tena kutia nia ya hija. Ama haya mambo manne, kutufu, kusai, mambo matatu yalobakia, kutufu, kusai, kunyoa au kupunguza, haya hayana limit, waweza kufanya wakati wowote. Tukaelezea kuna na mambo sita ni lazima uyafanye, lakini usipoyafanya kuna punishment, kuna adhabu umepewa na sharia ufanye badali ya kuacha yale mambo ambayo kwamba ulikuwa watakiwa wewe uyafanye. Na mambo sita yenyewe tumeelezea ni kutia nia kwenye mpaka, yani kabla hujapita ile boda iliyowekwa uwe utatia ile nia. Ile nia hufai kuitia popote, lakini ukitia popote ikiwa sipo, badali yake hija tutakwambia imesihi, ila ni kuwa lazima utoe kafara. Kafara yake tutaelezea. Kadhalika tukasema jambo la pili baada ya kutia nia kwenye mpaka, yani kunuilia pale kwenye mpaka, ni kuweko usiku wa mwezi tisia Muzdalifa, yani ule usiku wa Idi uweko Muzdalifa. Ile kesho alfajiri ni Idi, ule usiku wake uwe wewe utakuwa hata kama ni kwa muda wa nusu saa, angalau uweko hiyo sehemu inayoitwa Muzdalifa. Lau usipokwenda Muzdalifa, hija yako itasihi, lakini itakulazimu utoe kafara, utoe fidia. Fidia yake tutakueleza ni nini. Kadhalika tumesema Siku ile ya ukisha kuingia usiku wa Idi, ukisha kufika nusu, kuanzia saa 6:30 mpaka haina mwisho, kuanzia saa 6:30 imeingia wakati wa kwenda kutupa mawe ile nguzo moja, nguzo kubwa. Hii ni lazima, lakini usipokwenda kutupa mawe, usipolifanya jambo kama hili, hija yako itasihi, lakini utatoa fidia, na tutakuelezea fidia yake ni nini. Kadhalika ikiingia mwezi 11 wa mfungo tatu, mwezi 12, mwezi 13, kwa wale watakao kukaa siku tatu au kwa wale watakao kukaa siku mbili, ni lazima wakatupe mawe kwa kila siku zile nguzo tatu. Hii yaitwa ramyul jimari thalathi, kutupa mawe kwenye nguzo tatu, kila nguzo mawe saba saba. Sasa ukiwa hukutupa yote saba, yote saba, au hukutupa yote 21, hija yako itasihi, lakini ni lazima utoe fidia, na fidia yenyewe tutakuelezea. Kadhalika hii mwezi 11, mwezi 12 kwa wale watakao kukaa siku mbili, na mwezi 13 kwa wale ambao hawatotoka mwezi 12, ni lazima kila siku usiku wake uweko Mina, hata kama ni kwa muda wa sali moja, lazima uweko Mina. Ikiwa hutokuja Mina, wewe utatupa mawe kisha uende zako Maka, uende zako kokote usiku, lakini huji pale Mina, tutakwambia hija yako imesihi, lakini ni lazima utoe fidia. Ukiacha kuja Mina kwa siku moja au kwa siku mbili, hija itakuwa imesihi, lakini utatoa fidia, na fidia yake tutakuelezea. Kadhalika jambo la sita tumesema yoyote ni uzuri aliyoko Maka asitoke ile Maka, ila ende aiage ile Alkaba kwa kutufu. Lakini kwa huyu anayekwenda hija, huyu ambaye kwamba amekuja kwa ajili ya kuhiji, kwake yeye ni lazima kwenda kufanya tawaful wadai. Tawaful wadai ni tawafu ya kuiaga ile Alkaba. Ina maana wewe waiaga ile Alkaba, kuiambia Alkaba, haya mimi nenda zangu, namshukuru Mwenyezi Mungu kuja kunikutamanisha na wewe, na naomba Mwenyezi Mungu atukutamanishe tena. Kwa hiyo hii yaitwa tawaful wadai, tawafu ya kuiaga Alkaba. Sasa ikiwa hukuiaga, hija yako ni imesihi, hija yako ni sawa, lakini utatoa fidia. Ila hapa tumesema kwenye nguzo hini kuna wanazuoni wengine wamesema huku kufanya tawaful wadai ni sunna, ni manake hata kama hukufanya hutotoa fidia. Baadaye tukaja tukaelezea mambo ambayo kwamba wewe ukishakutia nia, mimi nimenitia nia kufanya hija na nimehirimia kwa hija, labbaik allahumma bihajja, kuna mambo hufai kuyafanya. Ile kuhirimia maana yake ni kujiharamishia mambo ilikuwa wafaa kuyafanya, lakini kwa mujarradi wa kuhirimia yashakuwa ni haramu. Sasa mambo kama haya ukiyafanya haya, kuna ambayo kwamba hayaharibu haji, hija yako itakuwa ni sawa sawa, ila wewe umefanya jambo baya, kwa hiyo tutakuandikia faini, una faini utalipa, una fidia utaitoa. Kuna na mambo ambayo kwamba huharibu ile hija. Inayoharibu hija ni kufanya jimai, ni kuundama kwa kujua wewe kwamba umehirimia na wewe hufai kufanya kule kuundama, na ikawa kule kuundama ni kabla ya kuondoka Arafa. Kule kufanya tendo la ngono ni kabla ya kuondoka Arafa, ukafanya tendo kama lile, ile huharibu hija. Tena ufanye kwa kujua kwamba wewe wajua kwamba uko hija, basi tu hamu zimekushika, yalla twende.
Hapo tutakwambia hija yako imeharibika, ni lazima uhiji tena mwaka mwingine, lakini tutakuelezea utafanya jambo gani ukiharibu hija yako kwa kuundama. Lakini ikiwa, na tukisema kuundama ni kufanya haswa kile kitendo, sio kufanya mapenzi juu juu. Kwa lugha ya sasa sio kufanya romance. Utiwawanda umeingia kwenye kile kitupa haswa, hapo ndio tutakwambia hija yako imeharibika. Lakini ikiwa ni juu juu tu hivi, la, ni madhambi, lakini haikuharibu ile hija. Kwa hiyo hili la kuundama ndio linaoharibu hija, lakini mingine hayaharibu hija, ingawa hufai kuyafanya. Ni yapi ambayo kwamba hufai kuyafanya? Ukishakuhirimia hija, hufai mwanamume kukata nyele, mwanamume hafai, sio kukata tu, hata kuzisumua, kukata kwa njia yoyote, sawa kwa makasi, sawa kwa kijembe, sawa kwa meno. Kuna watu tia ndevu kwenye meno akakata, hufai. Au kwa kunyonyoa namna hii, hafai. Sasa akifanya hija yake ni sawa, lakini ana fidia atalipa, ana faini atalipa. Kufinika kichwa mwanamume hafai, kuvaa nguo ya mzunguko yoyote mwanamume hafai. Lakini akiyafanya haya hija yake itakuwa ni sawa. Lao wewe kusema mimi nitahiji na kanzu yangu, mimi sipendi kuonekana kichwa, nitahiji na kofia yangu, tutakwambia hija yako ni sawa, lakini una fidia, una faini lazima uilipe. Kadhalika kujitia manukato, mafuta mazuri yoyote yatakayokuitwa ni mafuta mazuri, maadamu mafuta kama haya yatumika ni mazuri, hufai kujipaka yale mafuta mazuri. Kadhalika hufai kutumia mafuta sawa ni ya simsim, sawa ni ya nazi, sawa ni ya khardal, sawa ni sabuni, ni samli, sawa ni mafuta uyaitayo wewe, kutia kwenye nyele, hata kama mafuta ya nyama nyele, sawa nyele za masharubu, sawa nyele ni ndevu, sawa nyele za kichwa, hazifai kugusa mafuta. Sasa umetia mafuta au umekwenda kula nyama, nyama tele mafuta, na wewe masharubu kibao, yale mafuta yakagusa masharubu yako, tutakwambia hija yako ni sawa, lakini kuna punishment, kuna faini, kuna fidia itakulazimu utoe. Fidia yenyewe tutakuelezea. Kadhalika kukata miti, ukishakuwa umehirimia hija hufai kukata mti wowote. Usikate kate miti, sione mti. Kuna watu wapenda kupiga miswaki, basi hiyo mti haupatao atakukata apige mswaki. Kanunue ule miswaki imeletwa kutoka nje ya Maka. Lakini ukiona mti Maka we hutoona miti, lakini tukadirie, umeona ngoja nimetamani nitaka hii mtende ya Maka nipate baraka. Usikate miti. Ukikata hija yako sawa, lakini lazima utoe fidia. Fidia yenyewe tutakuelezea. Kadhalika hunting, kwenda kuinda wanyama, we hukutosheka kwenu huku kwenye mpori, wataka kwenye kwenda kuinda, haifai. Ukishakuhirimia hufai kwenda kuinda. Kadhalika mwanamke hafai kufinika uso. Akifinika hija yake iko sawa, lakini ana fidia lazima atoe. Atatoa fidia, fidia yenyewe tutamuelezea. Lakini huku wanawake wa kwetu hawaifiniki huku, watakwenda kuifinika Maka, si waifinike huku mwanzo. Kadhalika hafai kuvaa gloves mwanamke. Mwanamke hafai kuvaa gloves akiwa amehirimia hija, awate mikono wazi. Sasa akivaa, mimi sipendi mikono yangu kuonekana. Maanake kuna wanawake wengine hukwambia, ustadhi, nilikuwa ninatia hina juzi ya harusi na mimi nitaka kwenda Maka, mfanyeje? Tamwambia hiyo si hina, wewe umetia maua, si ndio?
Katukue hina paka paka namna hii, kutaonekana tena maua. Ye ametia hina ni maua, si ndio? Tukua hina paka paka namna hii, brr brr brr, khalas. Nani atakuona una maua tena? Nani atapenda hiyo mikono? Bal wameambiwa wanawake wakitaka kwenda hija, hata ile hina atukue baada ya kupaka mikononi, sio kuchora, si kuchora hina, kuipaka mabumba mabumba hivi na kwenye uso awache kidogo, ili ule uso ufanye mapaku mapaku, uonekane mbona uso wake watisha. Lakini wanawake paka Maka wataka zioo kuiangalia na lip shiner na makeup paka, jamani ni taratibuni. Kadhalika perfume pia mwanamke haruhusiwi. Walozoea kutia perfume za makapwa ni fresh na sijui ni fresh up sijui majina sampuli sampuli. Na hapo ujue kupiga mswaki na zile dawa hizi za miswaki, kwa sababu zina harufu mzuri. Kule wenyewe na dawa huzanya huita almiswak, haina harufu ya, lakini hizi dawa za kwetu zimetiwa harufu nzuri, ukipiga wewe mwenyewe waona raha. Ukifika Maka ukihisha kuhirimia usiitumie tena hiyo, tumia zile dawa za kule, hazina harufu. Sabuni pia kuna sabuni huuza wao haina harufu, lakini usitumie hizi sabuni uogeazo wewe za harufu harufu, hufai. Mwanamke mwanamume hafai. Tulisema kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema alhaju ash'athu aghbar au ash'atha aghbar, anayehiji atakiwa awe mchafu mchafu, awe na vumbi. Manake usiwe na time ya kuna watu wapambe, nguo haifai kugusika. Wewe umekuja ku fashion show huku, umekuja kufanya hija, hata kuketi uangalia mahali akafukukuta, hata kinguo ingie vumbi. Wewe siku zile umewekewa usiwe na nafasi ya kujisafisha mwili, uwe na nafasi ya kusafisha roho. Safisha roho yako, kuwa na hamu kutoa uchafu ulioko ndani ya roho, usiwe na hamu kutoa uchafu uliokuwa kwenye nguo. Ni wingi henda wakawa na hamu ya kusafisha nguo wakarudi vile vile mwachafu. Lakini yule ambaye kwamba yeye atakwenda hamu yake si kusafisha nguo, hamu yake ni kusafisha moyo, yule ndo hurudi na athari ya hija. Kwa hiyo wewe ukiwa utaka kwenda hija, kuwa na hamu sana, utafute kitu gani ambacho kwamba kitakusafisha moyo wako, usitafute ni kitu gani kitakuchafulia nguo yako. Na tahadhari, usiwe kuwa umehirimia hija na bado wewe wachafua roho yako ndani ya hija, wamhusudu fulani, wamuonea kijito fulani, watamani fulani apatikane na jambo baya. Salala, wewe waambiwa jisafishe wewe, wewe ndio umezidi kwenda huko kujitia kwenye uchafu. Ni kukosa akili huku. Wewe ukenda kule, safisha roho yako, usiwe na chuki na mtu, usiwe na bughdha na mtu, usiwe na hasadi na mtu, usimwone mtu kijito. Jua alowapa wao ni Mungu, na wewe hakukukosesha, amekupa ukitakacho. Wajua kuna lugha yatumika, si lugha sanifu. Sema alonikosesha mimi ndio alokupa wewe, nalo kwambia wewe umekoseshwa. Wajua Kiswahili kukoseshwa ilikuwa nchako, au sio? Si ndio? Wajua kuna maneno mengine ya Kiswahili yatakayaangaliwe sana, hayakubaliani na mithali ya kisharia. Usema alokupa wewe ndio alonikosesha mimi, alokufanya wewe mzuri ndio alonifanya mimi mbaya. Alokwambia wewe kufanya mbaya nani? Alokwambia wewe amekukosesha nani? Kwani kilikuwa nchako? Mtu hukosa kilokuwa chake, au sio? Madamu hukukipata asili hakikuwa chako. Kwa hiyo hii ni lugha si sawa. Ukisema namna hii umemtoa kombo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wengi twatumia lugha hii kwa kusema alokupa yeye ndio alonikosesha mimi. Hakukukosesha, asili alikuwa hakijawa chako wewe. Pili, siku zote ndugu yangu, tafadhali tafadhali, kabla hujalalamika umekosa, hebu tazama Ni vingapi ulovipata? Je, hivi ulovipata ulikuwa wastahiki wewe kupewa? Amekupa ni yeye tu. Pili, ni vingapi amekupa bila ya kumuomba? Wewe huu Uislamu uliuomba? Umeuomba wewe Mungu akufanyie Muislamu? Alhamdulillah, Mungu amekupa tu. Ukawa waona, uliomba? Kwani ule aliokuwa kipofu Mungu amemnyima? Hakumnyima. Mungu ameumba yeye awe kipofu, na wewe Mungu ameumba wewe uwe waona. Ule kwake ni mtihani, vipi atashukuru kuwa kipofu, na wewe ni mtihani, vipi utayatumia mato yako katika kuonea. Kwa hiyo kabla ya kuangalia mashallah kina fulani wamepewa wakapewa, sisi na sisi Mungu la, Mungu na wewe hajakunyima wewe. Mungu amekupa kwa wewe ulivyopangiwa, kama wewe upewe. Kwa hiyo wewe ukienda kule usiseme ya Rabbi na sisi tupe kama fulani, kina fulani umewapa, sisi hutupi, kina fulani umewaangalia, sisi kutu. La haula wala. Wewe la ungejua neema Mwenyezi Mungu alokupa wewe na ni wangapi watamanio kuwa kama wewe, ungemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yasemekana safari moja kuna bwana siku ya Idi, sema salala, wala si haki Mwenyezi Mungu, Idi yote hini sikupata hata keki hata biskuti, ni hili embe. Yani Idi huniruzuku mimi embe? Ha, si haki. Si haki, si haki. Basi Idi mimi nile embe Idi. Haya, lakini hakuna neno, fanya utakalo. Mwenyewe akakata embe akala, akatukua maganda akaeka nde ya dirisha. Ameketi hula upepo, embe limemshika, umsikia mtu nde, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Niliona Idi sitopata riziki, Mwenyezi Mungu angalia asipomtupa mja wake, amenietea na mimi riziki ya maganda ya embe. Yeye huku ulalamika Mungu amempa nini? Embe. Mwenzake yuwashukuru, alhamdulillah, kweli Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Neema hii ni angalia Mwenyezi Mungu amenipatia na mimi leo siku ya Idi, sikulala ndaa na mimi ameniletea maganda ya embe. Unaona? Wewe kwako waona hukuneemeshwa, mwenzako ile wewe ulikuwa umeihisabu sinema, manake ikiwa embe kwako sinema hajeganda, lakini mwenzako lile ganda yeye aona ni neema kubwa siku ya Idi kupewa neema kama ile. Kwa hiyo wewe una neema kubwa sana, lau ukawaangalia ambao kwamba ni wangapi ukawajua watamani kuwa kama wewe, ungekuwa saa zote wewe huondoki kwenye mswala wa sujudu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alokupa. Ndio ukaambiwa kabla an tatluba almafquda fahmadillaha ala almawjuda, kabla hujainua macho kumwomba ya Rabbi nipe, mwanzo inamisha macho uangalie ulonacho, mwambie ya Rabbi lakal hamdu, Mungu nakushukuru kwa hichi nilonacho. Wewe hujashukuru ulonacho, wataka kuomba usokuwa nacho. Wewe ukishukuru hichi ulonacho, Mwenyezi Mungu ashakupa, ameshakuahidi la in shakartum la azidannakum, mukishukuru na mimi nitawazidishia zaidi ya hizo. Tatizo wewe hujashukuru, wataka ziada na kushukuru hicho ulonacho. Shawahi wewe kukaa siku moja ukishukuru alhamdulillah, nala bila pipe. Kuna watu saizi hutoa pumzi kwa pipe, kuna watu choo kwa pipe. Wewe ni wewe tu utake wende chooni pale, tena mwambie mtu fanya haraka bwana, nasikia tumbo la tako kwa raha zako, manake wangojea choo tu kiwe wazi, lakini mwenzako hapati, mnakulia mpaka atiwe bomba, mpaka atiwe paipu, atiwe sabuni. Alhamdulillah. Bwana mmoja alimwambia mwenzake, bwana, mimi na wewe tulikuwa wapi? Mwenyezi Mungu akiwaganyia watu haya majumba, sijui tulikuwa kwa wapi bwana. Kalia wenzetu waliponeemesha, akamwambia ndo nikuoneshe tulikuwa wapi. Akamtukua mpaka hospitali, Akamwambia, na mimi na wewe tulikuwa wapi Mwenyezi Mungu alipogawanya hunu ugonjwa? Taka uyue. Usiangalie hawa waliopewa majumba, waangalie na hawa, mbona huneni mimi nilikuwa wapi Mwenyezi Mungu alipogawanya ugonjwa? Huioni neema hii ya hospitali, kwamba wewe huko hospitali, wenzako wako hospitali, hao wenye majumba watele huko hospitali, watamani kukwambia ndo nipe mimi afya yako nikupe hili jumba, lakini wewe waona kuwa umekosa nyumba, huoni kwamba wewe umepata kitu wendani wako kule hospitali wakitamani. Kwa hiyo ni vibaya zaidi wewe uko kwenye Alkaba, uko kwenye Arafa, Rab, na mimi nitaka kama fulani, taka kama wewe, taka kama wewe, wewe ni wewe, Mungu amekuumba wewe ni wewe. Sasa tuingie katika darasa tulilokusudia leo, mambo yanayoharibu, mambo ambayo kwamba hayatakiwi kufanya kwa aliyoko haji. Ukiwa umehirimia hija, kuna mambo hayatakiwi. Sasa haya mambo ukiyafanya, kuna sababu tatu, kuna sababu nne. Sababu ya kwanza, ima utaacha kufanya liloamrishwa na hija. Wewe umeambiwa na sharia fanya jambo kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, ukaata. Au nao ni yale mwanzo tuliosema arkanul haji, au kuwata jambo ambalo kwamba sharia imekwambia fanya, lakini ukiliacha tutakupa adhabu. Au kuacha jambo ambalo kwamba ukiliacha hija yako haitoweza kukamilika mpaka ulifanye. Au kuna mambo sharia imekwambia ukitaka fanya, ukitaka toa kafara, usifanye. Haya matatu. La nne ni kufanya lilokatazwa. Sharia imekwambia kuna mambo usifanye, ukifanya haya mambo hija yako sawa sawa, lakini utapewa punishment. Kwa hiyo hija huingia doa au huingia pengo kwa kufanya moja katika hizi sababu nne. Sababu ya kwanza, an yatruka ma'muran bihi, ni kuacha jambo umeamrishwa na sharia. Sharia imekwambia tia nia ukiwekwa kwenye kabla hujapita boda. Sharia imekwambia ukitaka kuhirimia hija usipite sehemu fulani, lazima uwe umetia nia. Lakini ikakwambia ukiipita hiyo sehemu hija yako ni sawa, lakini sisi tutakupa punishment. Walakin adhina shari'u lilhaji bitarkihi bisharti alfidya. Na hili jambo hupatikana kwa ule mwenye kufanya qiran, mwenye kufanya tamattu'i au qiran. Tamattu'i tulielezea ni kuhirimia hija kisha ni kuhirimia umra kisha ukahirimia hija ndani ya boda. Yani wewe ulikuwa watakiwa uhirimie hija ya Lamlam, lakini wewe ukahirimia umra ya Lamlam au Dhulhulaifa au Qarnil Manazili, ile sehemu ambayo kwamba wewe watoka. Kisha ilikuwa wataka wakati wa hija utoke tena kwenye ile boda wende ukahirimie hija, hukutoka ukahirimia ndani ya Maka hija. Kwa hiyo wewe umepata faida ya kuwa hukutoka kwenye boda, sharia imekwambia ruhusa, lakini ujue una kafara lazima uitoe, nayo ni fidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, faman tamatta'a bil umrati ila alhaji famastaysara min alhadi faman lam yajid fasiyamu shahrayn fasiyamu thalathati ayamin fil haji wa sab'atin idha raja'tum. Sasa wewe umehirimia Umefanya tamatui. Tumesema tamatui ni mwanzo uanze amali za umra, kisha baadaye uhiji mwaka hono huu. Sasa ukafanya umra wakati wa kuhirimia hija, toka wende kwenye boda, sema sitoruhusiwa na serikali. Sasa basi hirimia hapa hapa, hairuhusiwi sharia. Sharia imekwambia ima toka au hirimia hapa. Kisha una mambo mawili, ukitaka ya, sio ukitaka, yani unao senti za kutinda utatinda, huna senti za kutinda utafunga siku 3 kule Maka na siku 7 ukirudi. Ikiwa hukupata nafasi ya kufunga, manake hakufungiki, si yua liyoko, hukufunga kule, ukirudi huku mwanzo utafunga siku 3, kisha utaweka gapu baina ya siku 3 na siku zile 7 kwa siku 4 gapu kulipa ile kafara. Ilikuwa wewe utinde, sema dola 100 nyingi salala, huku ungetinda mbuzi watatu, au sio? Dola 100 ni nyingi. Ukiwa hutaki kutindiwa, waweza kuambia wale bwana, mimi sitaki kutindiwa. Dola 100, dola 100 utanunulia vijana zako zawadi. Mimi sitotinda, taku ya kufunga siku 10 nini? Licha 10, hata kama ni 100, lakini dola 100 baba ni hisabu kwa maskini. Sasa umeweza kufunga kule ni bora, hukuweza ukija huku mwanzo utafunga siku 3, kisha utaweka gapu baina ya zile siku 3 na zile siku 7 alikuwa uzifunge huku, utaweka gapu ya siku 4. Sababu ya pili, an yatruka shay'an min alwajibat, hukuenda Muzdalifa, hukutupa mawe, ukiacha moja, ukiacha yote, kila moja lina fidia yake. Umeacha moja tu, mimi sikuenda Muzdalifa, una punishment ya kutoa mbuzi. Mimi sikutupa mawe, una punishment ya pili hiyo. Mimi sikuweko Mina zile siku 3, ni punishment. Ukiata siku moja punishment, ukiata zote mbili au zote tatu punishment. Mimi sikufanya tawaful wadai, ni punishment. Nayo ima utatinda mbuzi unaoweza, na si lazima mbuzi, mbuzi au kondoo. Mbuzi ni mwenye miaka 2, kondoo ni mwenye mwaka mmoja. Ima utatinda mbuzi, si wa sadaka, tunataka ufahamu, si wa sadaka, wala hufai kupiga simu kwenu huko ukasema mimi nitatinda Lamu basi, mi muorma mimi nao mbuzi tele kule zizini, miuza mzizi kikoani pale, hey, halo, jengea fahali moja lenye miaka 10 utinde. Haifai. Hadian baligha alkaaba, lazima utinde kule kule, ima ununue utinde kule kule au uje ufunge, lakini kutoa salamu utindiwe huku hakuna kafara yoyote ya kutinda, ni lazima utinde kule kule. Wapi? Maka. Uwaganyie maskini wa kule kule Maka. Hairuhusiwi kuja kuifanya huku. Mitatinda wawili, hata ukatinda watatu, lazima utinde kule kule Maka. Tumefahamu hapa? Na tumesema si lazima kutinda ikiwa huna uweza. Ikiwa una uweza ni lazima. Huwezi kusema mimi sitaki bwana, nao uweza. Mwenye uweza ni lazima atinde. Ambaye hana uweza aweza kuja kufunga. Sababu ya tatu ni kuacha nguzo za hija. Umeata kutia nia, hukutia nia, hukusimama Arafa, au hukutufu, au hukusai, au hukunyoa, au kupunguza. Hii hakuna kafara, lazima uyafanye. Ukiata Arafa hija yako haikusihi. Ukiata Arafa hija yako haikusihi. Sasa huwa vipi mtu akakosa Arafa? Yawezekana ima watu siku ile mwezi 8 wendao wa Arafa, ye mgonjwa hospitali, Watu wenda Arafa, ye mgonjwa uko hospitali, na pengine mgonjwa miskini, presha imempanda, sukari imempanda, mahatuti uko hospitali. Watu wamekwenda Arafa, wamerudi, na yeye alikuwa ameshavaa ihramu ashanuilia. Kwa hiyo huyu Arafa ashaikosa, miskini Arafa ameikosa. Sasa juu yake yeye atatinda, kisha afanye atufu kwa ajili ya umra na asai ni kwa ajili ya umra, anyowe, atakuwa ametahallal, lakini ni lazima mwakani ende akafanya hija mara pili. Kutinda ni lazima, kisha atabadilisha ile nia yake, si ilikuwa ni ya hija, automatic ataiconvert ile nia iwe ni ya umra. Ndia nyingine yawezekana, serikali ya Saudia haina mchezo, waweza tu wakakutia mbaroni bila ya sababu, kwa umetiwa pingu leo mpekwa polisi. Watu wenda Arafa, wewe umepekwa wapi? Polisi. Na sallallahu salama wal afia. Jamani, mmefanya nini? Utajipanga kuona we ngozi nyeusi, wakakuetea usuhudi wao, jamaa mimi hata nikafanyia mali ya hija. Au bahati mbaya, kuna wengine, kuna watu tiana na makonde kule, uko sana jambo dogo, makonde makonde, meshikwa akapelekwa polisi. Watu wako Arafa, wao kwa polisi, ngojea kuhukumiwa. Tutamwambia ni juu yao wachinje, wakisha kuchinja watabadilisha ile nia yao, badala kuwa ni ya hija iwe ni ya umra, na mwakani lazima waende wakailipe ile hija. Hijacking, umevamiwa, jamaa ameona wewe una senti, kumbe walideni ntuzi kardha, wamekushika, pigia serikali ya Kenya, bwana tumeshika mateka huku, tueteni senti. Kwa serikali waambia licha kutantinda shingo, hata mkianza kuntinda miguu ntindeni, hatuetee hata shilingi 100. Ha, jamani, hata mimi nenda hija hakuna. Na wewe ushanuilia, kama alikuwa bado sahali, ushatia nia ya ihramu, mimi nimeshahirimia kufanya hija. Tutakwambia pale uliopo, ukiachiliwa utatinda, utakwenda, utatahallal, lakini mwakani lazima uende tena ukailipe ile hija, maanake ilikuwa baada ya kutia nia. Ama hukutufu, umekwenda Arafa, haya tumetoka Arafa sasa ni kwenda kutufu, sitaki. Hutaki? Sitaki. Sasa wenda wandra zangu Kenya. Sawa, nenda Kenya, lakini hija yako haijakamilika mpaka urudi ufanye nini? Ukatufu. Wala huwezi kumwakilisha mtu akutufie. Lazima uende wewe ukatufu. Umeata kusai, umetufu ukasema sitaki kusai, tutakwambia hija yako haijakamilika mpaka wewe wende usai, lazima. Lini? Siku yoyote, hata kama baada ya miaka 10, lakini lazima wende ukafanye nini? Ukasai. Hukunyoa, lazima unyoe au upunguze siku yoyote. Bwana, mimi sitaki kuguswa nywele zangu. Wataka hutaki, hija yako haiwezi kukamilika mpaka ufanye moja katika hili. Usipofanya haiwezi kamilika hija yake. Jambo la nne, an yartakiba shay'an min almuharramat, ni kufanya jambo katika yaliyokatazwa. Ukifanya jambo ilokatazwa, mfano ukatoa nyele, ukisumua nyele moja, nyele, kuna watu wapenda sana kusumua ndevu au masharubu au nyele za kwapu. Ukisumua moja utatoa kibaba, ukisumua mbili utatoa zibaba ziwili. Ni nini kibaba? Kibaba ni nusu kilo, yani pishi. Sa'un ni pishi, pishi ina zibaba zinne. Kibaba kimoja ni nusu kilo, zibaba ziwili ni kilo, pishi ni kilo 2. Sasa ukitoa nyele moja utatoa kafara ya mtele, kile chakula ulacho wewe, lakini utatoa kule kule Maka kafara fidia, yani utatoa fidia ya nusu kilo ya mtele. Umetoa nyele mbili utatoa zibaba ziwili. Umesumua nyele tatu, mbuzi.
Mbuzi. Huna mbuzi. Sasa wewe huna mbuzi, utafanya nini? Itaamu sittatu masakini. Tupo wewe umetoa nyele moja nusu kilo ya mtele, nyele mbili nusu mbili, yani kilo nzima. Umetoa ndevu tatu au nyele tatu umesumua. Wanawake wapenda kujitana tana nyele kibao, amwambia afanye haya, fidia yake ima atinde mbuzi. Hawezi kutinda mbuzi, itaamu sitatu masakini, awalishe maskini sita, kila maskini kilo kilo, si nusu, kila maskini kilo kilo. Na hupiki, hununulii chakula kilo, utanunua mtele kilo umpe mwate mwenyewe akapike. Mimi nitamnunulia pilau ya kilo, mnunulie mtele umpe. Ukitoa nyele ngapi? Tatu. Sasa mathalan mimi asubuhi nimevuta ndevu moja, adhuhuri nikavuta ndevu moja, na usiku nikavuta ndevu moja, tutakwambia huna mbuzi, kwa sababu ile time ilikuwa ni time tofauti. Ile kutoa tatu iwe ni kwa mara moja. Tupo waweza kutoa ndevu 10, lakini time zilikuwa tofauti tofauti. Ukitoa kwa time tofauti tofauti, kila ule unyele mmoja au minyele miwili ni kibaba kibaba. Ukitoa kwa pamoja, sasa mmetoa nyele 10 pamoja, mbuzi au kulisha maskini sita, kila maskini kilo. La tatu au kufunga siku tatu. Utatagua wewe, wataka kutinda, wataka kulisha, wataka kufanya nini? Kufunga siku tatu. Tupo hapa, tumefahamu vizuri. Mwenye kutoa nyele au kukata kucha, una watu ukila kucha moja ni nusu kilo, ukila kucha mbili ni kilo, ukila kucha tatu kwa mpigo, wachagua kwenye mambo matatu: nyele na kucha. Tusikilizeni uzuri, nyele na kucha. Anayekata nyele zaidi ya tatu au kuzisumua. Kwa hiyo nimesema ukikuna wewe mara nyingi usijitizame, ukikuna kichwa usitizame wewe, kuna kisha fanya namna hii, shauri yako. Kama umetoka hukutoka, potelea mbali. Muhimu ni wewe usijue. Kuna watu wenye fidhuli, wewe umeambiwa usiangalie. Sasa ukitizama ukiona nyele tatu, una fidia yako ni moja katika mambo matatu: ima utatinda mbuzi au utalisha maskini sita, utawapa maskini sita, kila maskini kilo moja, yani utatoa fidia kilo 6 za chakula. La tatu, hutaki kutinda, hutaki kutoa chakula, utafunga siku tatu. Wapenda kufunga mwenyewe, funga siku tatu. Tumefahamu kucha na nini na nyele. Ya tatu, ameundama, amefanya ngono. Fa in kana almuharramu alladhi irtakabahu alhaju jima'an wajaba an yadhbaha badana. He, umefanya kitendo cha ngono, fidia yake ni kutinda ngamia, hakuna tena mbuzi. Ukiundama utafanya nini? Utatinda ngamia. Sasa ngamia hununulika kweli? Usione ni hapa Garissa utakwenda utampata rahisi, kule ngamia una thamani kweli kweli, hununulika. Wewe ikiwa mbuzi makwambia dola 100, ngamia atakuwa dola ngapi? Wewe fikiria wewe Huyu mbuzi wewe mnunua kwa 2500 na 3500 ni dola 100. Haya, ngamia huko wa bei gani? Nena hakuna ngamia. Sasa nifanye nini? Tutakwambia gharama ya ngamia. Quwimatil badanatu darahima, ngamia ni riali 10,000. Kwa mfano seme ngamia tumempata kwa riali 10,000, tunene riali 1000. Haya, umempata ngamia kwa riali 1000, ufanye nini? Zile riali 1000 utanunua chakula, utawaganyia maskini. Kila maskini utampa kibaba nusu kilo nusu kilo, kwa kiasi ya zile senti ambazo kwamba ulikuwa ununulie ngamia. Sina senti za kununua ngamia. Huna senti? Sina. Amsalehe, huna senti? Sina. Haya, ngamia ni shilingi ngapi? 1000. 1000 ukinunua mtele utapata kiasi gani? Kilo 1000. Kila kilo una nusu ngapi? Nusu 4. Kwa hiyo kila kilo na nusu mbili. Kwa hiyo kilo 2000. Kilo 2000 kila siku uwadaiwa ufunge siku 2000. Wewe si uifanya mwanamume una hamu mno, huwezi kustahimili hata siku mbili, ufunge siku 2000. Tinda ngamia? Sina. Lisha maskini kwa pesa za ngamia? Sina. Funga siku 2000. Hakuna option nyingine. Tupo hapa, tumefahamu vizuri. Tahadhari baba, hizo ashki ashki zako usiseme utakwenda kupata baraka kule, kafara yake ni ngumu sana. Keti mbali na nana, sio nana ifanya atia kupenda penda sana saa zote, kutembelea saa zote, uko sakafuni ni yao basi. Hey, tahadhari na kule za kula moto, hakuna mahindi kule, ila mijakula ulayo mijakula ya kukutia harara tupu. Nimwambie nana anika hata ndo kanipeleke nkanike nguo nenda pweke, sio kama mkaanika nguo mukazitotesha na nguo nyingine. Na jua kali, damu moto. Fadhali kukiwa baridi, kila kitu nacho huwa baridi. Wajua kwenye joto na kila kitu nacho huwa damu huchemka. Jua mambo yake ni hayo. Ukimwingilia mke wako na wewe uko kwenye amali ya hija, mmoja katika mambo haya matatu, ima utoe fidia yenyewe, utinde ngamia. Sina senti za kutinda ngamia, basi ngamia mpesa ngapi? Tafuta senti ununue chakula. Yani ikiwa ngamia hapatikani, ikiwa ngamia hakuna kule Maka, wameisha ngamia wako, mimi sina uweza. Huna uweza, pesa za kununulia ngamia ni shilingi ngapi? Ni riali 1000. Riali 1000 yaweza kununua mtele kiasi gani? Na hatari sasa, mtee ni rahisi kushinda Kenya. Huku Kenya hupanda mtee lakini haununuliki, kule hawapandi lakini rahisi, manake shilingi 100 hueta kilo 2 kule. Sasa huzidi zile zilo, fadhali kama uliambiwa kuangalia kwenu bei gani. Sasa mtele utie kile kima cha ngamia, utanunua mteki magunia mangapi? Yale magunia gawanya, kila kwenye gunia litatoka nusu ngapi? Kila nusu siku moja wadaiwa ufunge. Kama umeshakuwa mzee utafunga mpaka kuingia kaburini. Funge ukifunga, manake ikiwa mwaka una miaka 300, una siku 360, au sio? Wewe wadaiwa siku 2000. Haya, miaka ngapi hizo wewe ufunga tu? Huna cha Ashura wala Tasua wala Arafa, wewe kufunga kafara tu. Ona nini? Takuandama matamaniwa, hatari sana. Ya ayyuhalladhina, jambo la mwisho ni kuua hayawani, lakini hii ni Hayapatikani siku hizi alhamdulillah, kwa sababu haya mambo ya zamani watu walikuwa kwa wanyama wingi. Ndio utaona hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametwambia hurrimat alaikum saydul barri ma dumtum huruma, ni haramu nyinyi kuinda maadamu mshahirimia. Ukihirimia ni haramu kwenda kuinda, lakini ukishakumaliza Mwenyezi Mungu akatwambia fa idha halaltum fastadu, mukishakumaliza amali za hija nendeni mukainde. Na utaona aya hii yafanana na ile aya fa idha qudiyati salatu fantashiru, lakini wengi wataka aya hii ni tu umaliza kuswali ombe, hey bwana Mwenyezi Mungu amesema fa idha qudiyati salatu fantashiru, mkimaliza kuswali nendani zenu. Na huku pia Mwenyezi Mungu ametuambia fa idha halaltum fastadu, mkimaliza kumaliza hija nendani ukainde. Amswali ulikwenda kuinda wewe? Ulikwenda huko Maka? Ulikwenda kuinda? Haya, umeona? Kwa hiyo hii si amri. Watu wengine hawafahamu, huona Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Hii ni ruhusa. Wenyewe wasema alhadharu, yani kaida siku zote ikija kukatazwa, ikija ukakatazwa, baadaye ikaja amri, al-amru ba'da al-hadhari ibaha, maamrisho yoyote baada kuwa ulikatazwa ni alama ya ruhusa. Mathalan mimi nikakwambia hey, hakuna kwenda harusini, hakuna kwenda harusini, hakuna kwenda harusini. Kisha nikakwambia ukimaliza kufua nenda, ukimaliza kufua nenda harusini. Si amri hii, maadamu nilitangulia kukataza, maana yake ruhusa. Ukimaliza wataka kwenda nenda. Ndio Mwenyezi Mungu kwenye aya akatwambia aje, idha nudiya lisalati min yawmil jum'ati fasau ila dhikrillahi wadharul bai'a, kukiadhiniwa ateni kuuzanya papa, ateni kutengeza kufuli. Lakini faidha qudiyati salatu, nendeni mkatengeze kufuli, nendeni mkazanye papa. Unaona? Sasa si amri kwamba wewe lazima ukimaliza swala lazima uingie dukani. Ha? Na Mungu hakunena nendani nyumbani, alinena fantashiru fil ardi wabtaghu, manake akafanyeni kazi. Lakini sisi tukitoka msikitini enda majumbani, umeambiwa enda nyumbani. Na huku Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia hurrimat alaykum saydul barri ma dumtum huruma, ni haramu nyinyi kwenda kuinda mkiwa mmeshakuhirimia hija. Lakini fa idha halaltum fastadu, mkishakumaliza kuhiji nendani mkainde. Amri fastadu, hakuna enda kuinda baada ya hija, wala hakuna tajawa ya hii. Lakini watu babaishana kwenye swala tu, maliza swala hiyo kwamba fantashiru, taratibu, makusudiwa si hayo. Kwa hiyo ukiua kiwinda, tutakwambia tazama, ikiwa ule mnyama uliomuua ana mfano wake. Mathalan umemuua mbuni, mbuni ufanana na nani kwa ule urefu? Fanana na nani? Ngamia. Umeua tiga, alhamdulillah hakuna mbuni, hakuna tiga kule. Umemuua swara, fanana na nani? Mbuzi, tatoa mbuzi. Upo. Ikiwa hana kima chake, huyu kama ni alikuwa huuzwa angeuzwa kwa bei gani? Utatoa kima chake, ununue chakula, utoe sadaka. Sasa hizi damu ambazo kwamba za lazimu utinde kwa ajili ya kufanya haya mambo ziko sampuli tofauti tofauti. Kuna damu ni murattab na ni muqaddar. Damu imepangiwa, damu tartibin wa takdiri, yani ni damu tartib, yani lazima hii kisha na takdiri, kiasi fulani. Manake hufai kuweta kiasi utakacho wewe, lazima kile kiasi kiliwekwa sharia. Tukikwambia lazima utinde, kuna makosa ukiyafanya ni lazima ule ufanye kwa namna mipangilio iliyofanywa. Yani mathalan Mimi ninao uwezo wa kununua mbuzi, sifai kufunga. Kuna wakati sifai kufunga, lazima nitinde mbuzi. Mimi ninao senti za kulisha chakula, sifai kufunga. Lakini kuna makosa mengine ukiyafanya una khiari, wataka kutinda, wataka kufanya hili, wataka kufanya hili, wataka kufanya hili, khiari wajipangia wewe. Ukifanya tamatui, ukikosa Arafa, ukifanya qiran, ukiwata kutufu au kusai au kunyoa, lazima damu tartibin wa takdirin, yani mwanzo lazima utinde mbuzi. Ikiwa huna uweza ndio utafunga siku tatu. Ikiwa huna uweza utafunga siku tatu ukiwa Maka, na siku 7 ukirudi zako. Mwenyezi Mungu atuambia tilka asharatun kamila, hizo ndio siku 10 kamili. Siku tatu utafunga kule, lakini utaanza wakati gani kufunga ikiwa wewe huna uweza wa kutinda? Lakini ikiwa una uweza wa kutinda, mwanzo lazima ufanye nini? Uchinje. Kwa nini wewe kufanya jambo la makosa? Kwa nini wewe usihirimie kwenye boda? Pesa unazo, toa utinde. Huna pesa, funga siku 3 na siku 7 ukirudi mjini mwako. Kadhalika kukosa kusimama Arafa. Ukiwa hukusimama Arafa lazima utinde, au ukiwa umeshindwa kutinda kwa kukosa pesa au kwa kukosa cha kutindiwa, mbuzi hakuna, wamekwisha, hapo ndio utafunga, lakini ni lazima mwanzo utinde. Kadhalika kuwata yale mambo sita tuliyoyasema: kuhirimia kwenye boda, kuwekwa Muzdalifa, kutupa mawe siku ile ya kwanza, siku ile ya Idi, kutupa mawe matatu, yani kutupa zile nguzo tatu katika zile mwezi 11 na mwezi 12 na mwezi 13, kuacha tawaful wadai, kuacha kulala Mina, kuwekwa usiku Mina siku zile mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Ukifanya moja katika, ukaacha moja katika haya, ni lazima unauweza utinde. Huna uweza utafunga siku 3 na siku 7 ukirudi kwenu. Ya pili ni damu tartibin wa ta'dili, yani damu tartib na ta'dil. Nini maana tartib na ta'dil? Yani damu ya tartib kwamba lazima wewe uende kwa mpangilio uliopangiliwa. Mathalan, wewe umefungizwa, huwezi kwenda kutekeleza zile amali za hija kama tulivyozungumza, ima ni maradhi au umeshikwa. Kwa hiyo ukishikwa, pale uliposhikwa ndio wewe lazima utinde. Taadil ni kwamba ikiwa umeshindwa kutinda hufungi, waweza kulisha chakula. Mbuzi ni bei gani? $100. $100 ukinunua mtele tapata kilo ngapi? Kwa kila nusu kilo utafunga siku moja. Ndo taadili. Kule ilikuwa ni kufunga badala ya kunini? Ya kuchinja. Huku haa, ukishindwa kuchinja badali yake utafunga kwa idadi ya zile gharama ya ule mbuzi ambao kwamba wewe ulikuwa umemtinda. Kadhalika almufsidu hajuhu biljimai, mwenye kuharibu hija yake kwa kuundama. Ule ambaye kwamba yeye ataundama, ile hija huharibika. Sasa ikiharibika, kafara yake ni kutinda ngamia. Tumesema hii kuharibu hija ikiwa ni kabla Ya tahallul alawwal. Mathalan, hapa taka mnisikize vizuri. Hija ina tahalluli mbili. Tulisema juzi katika darasa la juzi, kuna haya mambo matatu. Ukifanya mawili huruhusiwa mambo yote ila kuoa, kutupa mawe siku ile ya Idi, kutufu, kunyoa au kupunguza. Mambo mangapi haya? Mambo mangapi? Matatu. Kutupa mawe siku ile ya Idi, ile Jamratul Aqaba, kutufu na kunyoa au kupunguza. Mambo mangapi? Ukifanya mawili katika haya waitwa kwamba wewe umetahallal tahallulil awwal, yani umejifungua ile kufuli, umefungua moja. Kuna mambo si tumekwambia hufai kuyafanya, hufai kuvaa nguo ya mzunguko, hufai kufinika kitwa, hufai kujitia mafuta, hufai kupaka mafuta ya nyele. Sasa hufai kuoa, hufai kuozesha. Haya yote utakuwa tayari wewe ukiyafanya yote matatu. Tupo? Ukifanya mawili katika haya matatu, ukayafanya mawili yoyote, si tumesema ni kutupa mawe, ni kutufu, kunyoa au kupunguza. Ukiyafanya mawili utaruhusiwa mambo yote ila mambo ya ndoa. Upo? Ila kuingilia bado. Kuingilia mpaka ufanye mambo mangapi? Tupo jamanini? Kuingilia mpaka ufanye mambo mangapi? Matatu. La, mimi nimefanya mawili tu. Sasa ukiingilia baada ya kufanya mambo mawili, tutakwambia hija yako haijaharibika, lakini itakubidi utoe kafara. Hija yako haijaharibika, lakini itakubidi ufanye nini? Utoe kafara. Kafaratu badanatin fa in ajaza fa baqara fa in ajaza fa sab'u shiyah fa in ajaza qawwama albadana. Yufsidu alhajja wal umra. Hii huharibu hija kuingilia, na huharibu hija na huharibu umra kwa kuingilia. Lakini kama tulivyosema, ikiwa huku kuingilia ni kabla ya atahallul, wa huwa ma kana kabla tahallul alawwal. Ama ikiwa ni baada ya kuwa umefanya mawili, haiharibu hija, haitoharibu ile hija. Sasa huyu mwenye kuundama kafara yake ni hini, atinde ngamia aloundama kabla hajafanya haya mambo matatu. Yapi? Kutupa mawe, kunyoa, kutufu. Kunyoa au kupunguza, kutufu. Mambo matatu haya. Huyu kafara yake ni atoe ngamia. Sema hakuna ngamia, wameisha, nunua ng'ombe. Hakuna ng'ombe Maka, nunua mbuzi 7 watoe dola 700 hizo. Mimi sina dola 700, sawa. Dola 700 kule Maka lau kanunua mtele tapata kilo ngapi? Kwambia gunia 7. Gunia moja ina kilo ngapi? Ina kilo 1000. Kwa hiyo wewe watakiwa kila gunia igawanye mara mbili, si ni 1000? Gunia ina kilo 100, sio? Gunia kilo 100, gunia moja ina kilo 100. Kwa hiyo kila gunia ni siku 200. Kwa hiyo gunia 7 ni siku ngapi hizo? Gunia la kilo 100 bwana, wewe gunia kilo 25, yani wewe 10,000 utanunua kigunia cha kilo 25? Gunia la kilo 100. Si tunene dola 100 kule Maka mteni rahisi. Dunia kilo 100, si ndio? Gunia moja ni kilo 100. Wewe dola 700. Kwa hiyo magunia mangapi? 7. Kila gunia ni kilo 100, gawanya mara mbili. Kila gunia ni siku 200. 200 mara 7, 1400, si ndio? Ufunge 1000 siku 1400. Miaka mingapi hiyo? Mitatu takriban, au sio? Miaka mitatu wewe ufunga kwa kuandama matamanio yako. Hakuna option nyingine, lazima ima nunua ngamia utinde, huna pesa za ngamia nunua ng'ombe, huna nunua mbuzi 7, sina mbuzi 7. Haya, fa in ajaza qawwama albadana wa tasaddaqa biqimatiha ta'am, nunua chakula.
Gunia 700, toa dola 700 ununue chakula ugawanyie maskini. Sina uweza, sina dola 700, funga kwa kila kibaba siku nzima. Ama ikiwa kuundama ni kabla ya tahallul, hujafanya moja katika haya mambo matatu, hujatupa mawe, hujatufu, hujanyoa wala kupunguza, hija imeharibika, hija imeharibika, na kafara lazima ufanye nini? Utoe. Yani utatoa kafara, na mwaka wa pili ukija utafanya nini? Utafanya nini mwaka wa pili ukija? Ha? Utahiji tena. La lazima mwaka wa pili useme basi watampumzike bwana, mimi kwanza kichwa changu kina stress kweli. Kitie stress, engezea juu, si kichwa tu kina stress na mwili utie stress, lakini mwaka wa pili lazima ukafanye nini? Uende ukahiji, lazima. Sababu wewe umefanya mambo ya kipumbavu. Wewe umeambiwa kuna mambo kuandama undama. Kuna wengine utasikia tukimaliza hija ukwambia ile mko Mina, ukwambia bwana nakualika harusi inshallah mimi nitaoa kesho. Wewe ukitongoza siku za hija. Manake mukifika Mina tu mmemaliza, mmekwenda kuoga, ameshavaa nguo, kusikia bwana inshallah niombe Mungu pengine kesho itakuwa harusi yangu. Chuma we. Hii siku za Arafa wewe ulikuwa ukilenga kabisa we. Mwingine atakwambia tulikuwa tumeshapanga kitambo tukimaliza Arafa. Sawa, lakini tahadhari baba. Maanake kule naye shetani pia huyo utakaye kwenda kumpiga, hukuonesha mwanamke sura siku zote umuona mtaani ukamwona wa kawaida, ila kule ukakiona chombo chombo. Huyu ndiye huyo. Mbona uko akivaa ihramu upendeza? La haula, wewe kwa kuangalia watu walivyo, kwa kuangalia hija huko. Kwa hiyo tunga sana mato yako, yatakutongea hayo. Kwa hiyo hija itaharibika na lazima uendelee, sio kwa hija imeharibika. Ni kama yule anayeharibu saumu kwa kuundama. Mtu akiundama Ramadhani tunamwambia saumu yake imeharibika na kula hafai kula. Na wewe utaendelea vile vile, watu wakaenda kutufu, utatufu, utaendelea, lakini ile hija haisabiwi, ni adhabu tu, wafanya kama adhabu tu. Utakwenda kutupa mawe, lakini na mwakani utalipa tena. Kwa hiyo wewe utaendelea vile vile kama hija yako, lakini mwakani utaendelea. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujitahidi kuepuka mambo kama haya, tusijiharibie hija yetu. Insha Allahu Taala, kesho tutaelezea mambo ambayo kwamba ni sunna kwa ule ambaye kwamba atakwenda kuhiji. Tumechelewesha sunna, si kuwa si muhimu, lakini mwanzo lazima ujue ambao ni lazima. Lau haya sunna hutofanya hata moja, angalau hija yako itakuwa ni sawa. Na tukaelezea ambayo kwamba hayafai kufanya, ili usiende ukafanya ambayo hayafai, wewe ukaona yafaa. Kuna walaji kucha, kuna wapenda kusumua nyele, usiende ukajisumua sumua nyele, sumua kuanzia hapa kabla hujasikilia hoko. Lakini isikupe, kuna wengine kwa kuogopa henda akaunyoa ndevu. Usinyoe ndevu, bakisha hizo ndevu zako. Ukiona kwamba wapenda kuzishikashika, punguza, uzilaze kidogo, lakini usinyoe ndevu kwa kuogopa, sababu kuweka ndevu ni sunna katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo isikufanye hija ukaenda ukanyoa ndevu. Kama una tabia ukikuna nyele kichwani za sumuka, peja namba 1, wa huna cha nyele kusumuka wala nini. Ama zatoka zo wenyewe bila sababu, hakuna makosa, hakuna haraji. Uislamu hauna uzito, lakini kuzisumua wewe ni makosa. Na tumesema kwamba kuna mambo husamehewa ukifanya kwa kusahau au kuwa hujui. Jambo lolote ambalo kwamba wajua haya mambo yalokatazwa katika sharia ni yako mawili. Kuna ma huwa mimbabi tarafuhi, kuna mambo ni kwa ajili ya entertainment tu, ni pambo, kujitia manukato, kuvaa nguo, kujifunika uso, kujifunika kichwa. Haya sharti yake mpaka uwe wewe lazima utoe fidia, ni ufanye hali ya kuwa wewe wakumbuka na wajua kuwa hayafai kufanya. Lakini kama ulikuwa hujui kama haifai kufanya ukafanya, au umesahau, hakuna neno. Upo yule aliyefanya moja katika hili, mtu akatakuwa mezoea, akimaliza kuoga yeye lazima perfume.
Au akimaliza kuoga ametukwa chupi meva, hey, ufai ukiwa hija wewe usivae chupi. Hey, mmesahau, la haula. Mtu amemaliza, akimaliza ataka kutoka mwenyewe, wasikia mtu yagonga mlango, nani? Mimi, ngojea ustadhi, mmesahau, kila mahala lazima avae kofia. Hakuzoea kumtokea mtu bila kofia, piga kofia. Au wewe una chepeo chako kile, kuna watu wenyewe na simuone kila vaa kofia apenda. Kuna wengine ustiri airport, wana airport hapa, yani hakuna nyele. Sasa mwenyewe usitiri. Sasa ile hodi pap, mepiga nani? Wewe vipi umvaa ihramu na kepu? La haula wala. Amevaa kwa kutaka au kwa kusahau? Hana neno, husamehewa. Lakini kuna mambo husamehewi hata ukafanya kwa kusahau, kama kula kucha. Hey, vipi wewe la nasahau? Hakuna nasahau, utatoa fidia. Kucha moja tumesema nini? Nusu kilo. Kucha mbili nusu mbili. Kucha tatu mbuzi. Au kufunga siku 3 ukiwa Maka na siku 7 ukirudi kwenu. Kunyoa nyele, umekwenda mwenye mtu wajipamba, manake kuna watu kila siku lazima kijembe. He, wewe wanyoa nyele na wewe umehirimu. Mtume nasahau. Mtume hakuna kusahau, hakuna udhuru wa kusahau, kwa sababu hii mimbabi litlafi, ni kukipoteza kile kitu. Kukata nyele, kukata kucha, kukata mti. Hata kama umesahau wewe utafanya moja katika matatu: ima utatinda mbuzi, au huna senti za kutinda mbuzi, utalisha maskini, huna uweza, utafunga siku 3 ukiwa Maka na siku 7 ukirudi. Na tumesema ikiwa huwezi kufunga kule, ukija huku utafunga siku 3 mwanzo, kisha utaweka gapu baina siku 3 za mwanzo na hizi siku 7 kwa siku 4. Utazitofautisha. Mwanzo funga siku 3, useme hizi ilikuwa nifunge Maka lakini sikuweza kufunga kule kwa zahma, jua kali, nimekuja kufunga huku. Kisha utatoa gapu ya siku 4, hizi siku 4 kisha utazifunga baadaye. Gapu ya siku 4 kisha utafunga zile siku 7 kukamilisha siku ngapi? 10. 3 na 7 zikamilike kama alivyosema Mwenyezi Mungu, tilka asharatun kamila, hizo ndio siku 10 ambazo kwamba zatakiwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.